Mambo yanaendaje?
Yana yako sawa. Mchoko tu.
Sana.
Mchoko.
Mchoko wa nini?
Mchoko si unaona hivi vitu vyote ambavyo nani?
Mpo kwenye maandalizi ya video.
Ya video kubwa.
Okay, kwenye video utahusika kama nani?
Nani mimi? Ah, kama kawaida yangu anajua kama mlinzi wa mfalme, mlinzi mkuu. Ndio.
Mlinzi wa mfalme.
Sawa.
Okay, ni vizuri sana. Kwa nini sana unapenda sana kuwa mlinzi sana?
Ah, kwa sababu labda appearance yangu kisi ninavyoonekana na kujaga wanaonaga ndio sehemu ambayo nafaa.
Sawa, lakini mara nyingi nakuonaga sana na Dick kila kienda sehemu sehemu popote, yani wewe upo. Ni kwa sababu gani?
Familia.
Familia. Kama ni kanisani unaenda. Au ndio mlinzi wake?
Ndio hivyo.
Mlinzi.
Bodyguard wake.
Sana.
Sana.
Unaona unajitahidi sana.
Najitahidi sana, wewe mwenyewe unanijua lakini. Ya nikuwa kikazi, nikuwa kikazi. Mitaani baadaye. Sana mwenyewe kama kipindi.
Sasa okay, naona upo kwenye maandalizi ya shooting ya video. Kuna vitu vinaandaliwa hapa. Kuna vitu vinaandaliwa. Sasa wewe ni bodyguard. Sasa kuna uandaaji wa video na bodyguard, utofauti uko wapi hapo?
Ina maana hapa ni hivi, labda watu hawawezi wakaelewa, lakini pia nakuwaga nahusika. Niko kama vile kwenye maandalizi. Location manager. Ina maana hiki kitu kinabidi kipatikane mimi. Hiki kinabidi kipatikane, uliona wewe mwenyewe mimi. Hiki kitu kipatikane mimi. Yeah.
Okay, hapa kwetu wasanii ni wengi sana. Wasanii ni wengi ambao wanafanya vizuri na pia unakuta kwenye video zao unakuta wanahitaji mabodyguard. Kwa nini mara nyingi unaonekana sana kwenye kazi za Dick kuliko kwenye kazi za watu wengi?
Hapana, ukisema hivyo umekosea kwa sababu sijaonekana kwenye video ya Dick hata moja. Moja. Na ni hii collab ambayo nilifanya na huyu ndo nani huyu? Ekela na Big Sadi. Ndo video ya Dick official pekee ambayo nishakuonekana yemo. Ya, kuna video nyingine yake ambayo inakuja inaitwa Go Easy. Sikuonekana. Ya, hata kama kuna vitu ambavyo nilifanya pale lakini sikuonekana kwenye video.